Tumemzoea Nasibu ana moyo wa kupasuka, moyo wa kuachilia vitu.
Achilia.
Kwa nini azungumze kuhusiana na Mbosso anamdai shilingi milioni 300, alimtungia nyimbo fulani na fulani na fulani, asilimia fulani ya nyimbo.
Alimkopesha. Lakini kwenye hilo hilo nyinyi ambalo mnahisi kwamba pengine Diamond anatumia au kama ambavyo wengine walikuwa wanasema kwamba inawezekana Diamond anamtuma Baba Levo ili kumshusha Mbosso kutokana na speed ya Mbosso hususan kwenye project ambazo alikuwa ametoa ikiwemo Power, wimbo ambao umefanya poa sana. Diamond kwenye andiko lake ambalo ameandika muda mfupi uliopita pia amesema kwamba nimshushe Mbosso kwa kipi au amuonee Mbosso wivu kwa kipi, kwa sababu EP yake imejaa nyimbo za kibongobongo ambazo yeye hana malengo nazo kwa sasa. Mpango wake ni kimataifa,
Lazima tuone lengo lake kumshusha. Kwa sababu gani? Narudia tena, mara ngapi Diamond Platnumz amesema? Mara ngapi wambea wamemgusa Diamond Platnumz? Lakini amekuwa mkimya. Kwa nini ile alizungumzie tena? Amelizungumzia kutuambia kwamba alimkopesha milioni 300 na senti zake juu.
ambazo baadaye akamwambia tunaenda nazo tu mdogo wangu
Imagine alimtungia nyimbo nyingi kuliko yeye Mbosso ambazo aliwahi kumtungia Diamond. Kwa nini aseme yote haya? Kwa nini aseme kwamba yeye anaambiwa Mbosso ndio anamtungia nyimbo wakati yeye Nasibu ndio anamtungia Mbosso? Yaani haya maneno yote yametoka wapi? Unajua, mtu kama mimi namwamini sana Diamond Platnumz. Naamini akili yake, naamini kipaji chake, alikowatoa vijana wenzake mpaka hapa. Sasa asitu let down.
Yeah.
Tunaomba asituaibishe, tunaomba asituangushe. Yaani ugomvi, kupambana na Mbosso, yaani da ni sawa na mama mwenye nyumba ukaja kupambana na mfanyakazi wako wa ndani, sio sawa.
Inaweza sasa
Ni uonevu. Yaani anachokifanya Diamond Platnumz ni kamuonea. Angeweza kunyamaza, kulikuwa kuna umuhimu gani? Na mbaya au la kusikitisha, yote aliyoyaongea ni ya kumdidimiza Mbosso.
nilitaka nikuambia hapo hapo Dame Martha kwamba pengine Diamond angezungumza mengi yote ya kuhusu kushirikiana kwenye uandishi wa nyimbo na Mbosso, lakini swala la kusema pia Mbosso alishawahi kumfuata Diamond akamwambia maneno ya kumchonganisha na kumwambia asifanye kazi na Rayvanny, ni maneno ambayo inawezekana yakatengeneza vita kati ya Mbosso na Rayvanny.
Eti na Rayvanny Nasibu tayari ameshatengeneza vita, though tuna muda mrefu hatujawahi kumwona Rayvanny na Mbosso akiwa karibu, lakini same time kwa alivyo Nasibu sio tena wa kupambana kwenye magomvi ya aina hii. Yeye anatakiwa kuwa msuluhishi. Tena anaingia kwenye ugomvi wa kusutana, mtoto wa kiume. Shida hii.
Kwa upande wako unaona Diamond pamoja na yote, lakini amekosea sana kujibu na kuyaleta mtandao.
Ametuangusha. Wanaume hawawi hivyo. Wajua wanaume, mimi ninavyojua tabia zenu ni watu wa kuachilia. Vinginevyo mnaitana wenyewe, mnaambiana, mnaitana kiume, mnaongea kiume, mnafanya maamuzi kiume. Yeye angetakiwa mpatanishe Baba Levo na Mbosso. Nani Rayvanny na Mbosso, na sio kutuwekea taharuki aina hii. Tunamheshimu, ni mwanamuziki namba moja. Hakuna msanii hapa Tanzania aliyepata mafanikio ya muziki zaidi ya Nasibu. Sasa asitupeleke huku bwana.
Kwenye maandiko yake amesema alishakutana na Mbosso na akamuonyesha mpaka ushahidi namna ambavyo anamuonya Baba Levo.
Sisi basi angetakiwa akutane naye tena.
Anasema mnataka ampige makofi sasa Baba Levo au ampeleke polisi ndio muamini kama hapendezewi na anayo yaongea.
Kiukweli kabisa, kwa ujuzi nilionao, Nasibu anachomlalamikia Baba Levo ni kutoa siri ambazo wakikaa wanazungumzaga.
Wanazungumza.
Yaani alichokifanya Baba Levo, unajua Baba Levo ni mbea mwenzetu.
Sio Baba Levo kuongea ya uongo kwa watu,
Mbea ni yule mtu ambaye anakwenda kuzungumza jambo ambalo hajaambiwa aseme kwa wakati huo, lakini anakuwa mkweli.
lakini ni la kweli.
Na hicho ndicho alichokifanya Baba Levo.
Kwa hiyo kilichomuumiza Diamond ni Baba Levo kutoa usiri zao.
Kwa kutoa siri. Zile zilikuwa ni siri wanazozungumza wao wenyewe, na inaonekana Nasibu alikwisha iwekea yamini kwamba kwa nini watu wananiambia Mbosso wananitungia mimi, ipo siku nitasimama nitazungumza. Though kugombana na mdogo wake Mbosso ni mdogo wake kiumri, kimuziki, Sio picha nzuri. Mimi labda kwa heshima na taadhima, nimwombee radhi Diamond Platnumz kwa kitendo alichokifanya leo. Wajua na yeye ni binadamu, anaweza akakosea. Kiukweli kabisa kwenye hili alipaswa kuwa msuluhishi, alipaswa kuwa mpatanishi. Bado anajitapa kwamba yeye amemtungia Mbosso nyimbo nyingi. Basi alikuwa na uwezo wa kufanya mengi kwa Mbosso, kumuita, kumkalisha chini kama anavyosema kwamba aliwahi kumuonyesha ushahidi akimkanya Baba Levo, basi angemuita tena. Siku zote tunamuona yuko na Baba Levo. Wamesafiri wote, wameenda mpaka Ulaya. Angewaita hata simu tu, mara mbili mara tatu jambo limekwisha. Lakini kwa style kama hii kiukweli wanaleta taharuki.
Wanaleta taharuki. Mama Martha, tumezungumza sana hapo. Tumalizie huko kwa Mbosso na Baba Levo, tuende kwenye mengine.
Ndio.
Kwenye issue ya Baba Levo bwana na Mbosso, kwa siku ya kwanza wakati Baba Levo ameanza kumwataki Mbosso, alikatoka onyo kutoka kwa Diamond.
Ndio.
Baba Levo naye alitoa neno bwana kwamba mimi sio msemaji wa Diamond kweli kama anavyosema, lakini mimi ni kihelehele wa Diamond. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linamhusu Lukunga lazima niwe kihelehele nalo.
Ndio. Kwa kweli.
Kwa hiyo Baba Levo anasema kweli sio msemaji wa WCB, lakini ni kihelehele. Kwa hiyo inawezekana hata haya anayoyasema alishajitambulisha kwamba yeye ni kihelehele.
Kihelehele. Na biti mkwara aliyopigwa Baba Levo na Diamond Platnumz sio kitoto. Pametajwa polisi, vimetajwa vibao. Unajua Diamond akisema anakupiga vibao, ina maana atamwambia Onesmo ampige. Sasa pata picha, mabao ya Onesmo yatue kwa Baba Levo. Sio mchezo.
Sio mchezo.
Wafike pahala jamani, haya mambo sasa hivi kuanza kuhamasisha mapigano kama hivi sio busara.
Sio.
Ndio maana narudia tena kwa niaba ya mdogo wangu mwanamuziki wetu namba 1 Diamond Platnumz, naomba nimwombee msamaha.
Yeah.
Jamani,
Unamwona Baba Levo akienda kubadilika kupitia haya au ndo sikio la kufa?
asubutu vile ndivyo ambavyo yupo Baba Levo, yaani sio shida zake, na mimi nampenda. Kumkosa mtu kama Baba Levo kwenye jamii inakuwa ni kazi kidogo. Inakuwa jamii ambayo haitafikia malengo. Unajua hamna kitu kizuri kama kuambiana ukweli. Leo tumeona nini ambacho kinawasibu ndugu zetu, lakini mwisho wa siku yapo mengi makubwa ambayo watu wanakutana nayo. Haya ni madogo tu waliokutana nayo wao. Kwa hiyo wayamalize.
Yeah. Maana nikaona mtu mwingine anasema bwana, inawezekana pia watu wawe makini.
Wayamalize.
Inawezekana Mbosso na Baba Levo pia kwa kawa kuna mchezo wanaucheza kwa sababu Lava Lava ametoa EP.
EP ya Lava Lava itasimama kama ambavyo, lakini nikiwakumbusha Lava Lava pia alikwisha wahi kuguswa na Baba Levo.
Kwamba
Aliwahi kuguswa na Baba Levo, aliguswa pabaya. Baba Levo ndio alikuwa mtu wa kwanza kumtangaza Lava Lava kwamba Lava Lava haupo Wasafi, kwa heri, nenda salama. Meanwhile, Nasibu alikuwepo, alikuwa online, lakini hakusema chochote. Kwa hiyo wakati mwingine unadiriki kusema wazi kwamba Nasibu kwa vitu anavyohitaji yeye huenda akawa anamtuma, kwa sababu tumeona anamkaribia kuhusiana na Mbosso, lakini hajamkaribia kuhusiana na Lava Lava. Kwa hiyo sasa sijaelewa, labda Mbosso anampenda sana, na ukijaribu kuangalia familia nzima kina Mama Dangote, kina Esma wanampenda Mbosso kuzimia. Na si unajua kilichomtoa pale Mbosso ni nini? Kusigana na Zuchu, alisigana kidogo, alipishana na Zuchu kidogo.
Kwa sababu ya Mbosso pia kuondoka ni kusigana na
Walipishana na Zuchu kidogo.
sisi tulikuwa hatujayapata hayo.
Ndio tunayamalizia kuyapata hapa sasa. Hapo tu.
Hajatoka tu kwamba muda umefika nikaji.
Hapana, hapana. Jambo ambalo kidunia huwa yapo mambo aina hii. Yapo mambo aina hii.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku wewe maliza haya mambo.
Yeah.
Ni rahisi tu.
Rahisi.
Ndio.
Tumezungumza sana huko bwana Dama Martha,